Amani yo.
Ipo kwa Yesu.
Furaha, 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 furaha oh.
Ipo kwa Yesu.
Kicheko, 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 kicheko.
Ipo kwa Yesu.
Amani, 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 amani yo.
Ipo kwa Yesu.
Furaha, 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 furaha oh.
Ipo kwa Yesu.
Kicheko, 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 kicheko.
Ipo kwa Yesu.
Nina amani.
Yesu, ni Yesu.
Nina amani.
Yesu amenipa amani.
Nina furaha.
Yesu, ni Yesu.
Nina furaha.
Yesu amenipa furaha.
Nina
Na mtazamaji wa KSTV kutoka hapa eneo la tukio Mabibo Hostel katika kanisa la Nayoth, tumefika hapa, kuna semina ambayo inaendelea hapa. Naam, mambo ndani ya Yesu ni mazuri sana sana sana. Tumetokea Kimara Temboni, kanisa la Sinai Missions International, tumefika hapa. Yes, baada ya kupata taarifa kuna semina inaendelea hapa na leo ni siku ya mwisho hitimisho, basi tukasema tusogee hapa tuweze kuzungumza na watumishi wa Mungu eneo hili la tukio katika kanisa hili la Nayoth. Naam, watumishi wa Mungu wako hapa siku ya leo na tutaenda kuzungumza mawili matatu, wataenda kuelezea nini ambacho kinaendelea hapa. Naam, na wewe utaelewa ni nini ambacho kinaendelea. Na mtazamaji wa KSTV, kama ilivyo ada yetu ni kukuletea habari za Injili. Naam, tumefika Mabibo Hostel, hili ni jiji la Dar es Salaam katika kanisa la Nayoth, na mbele yenu hapa wapo watumishi wa Mungu. Mkono wangu wa kushoto yupo Bishop hapa ambaye ndiye mhusika katika kanisa hili hapa la Nayoth, lakini mkono wangu wa kulia yupo Bishop tena, naye yupo hapa kwenye semina. Watajitambulisha vizuri na watatuelezea, watazungumza Kiingereza kwa sababu shughuli iliyoko hapa ni kuhusiana na ung'eng'e kidogo, lakini watabadilisha pia Kiswahili ili na wewe uweze kuelewa. Ni semina ya neno la Mungu ya watumishi wa Mungu wamekusanyika hapa kwa pamoja katika kanisa la Nayoth. Nije hapa kwa Askofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Asiyekufahamu aweze kukufahamu kwa jina gani kwa sasa hivi?
Mimi naitwa Askofu David Mwasota, najulikana kwa jina hilo na ndio jina langu.
Tumeona kuna ugeni hapa katika kanisa hili lako hapa, kanisa la Nayoth, kuna ugeni huko hapa. Bila shaka ni ugeni wa semina ya neno la Mungu kwa watumishi. Ugeni huu umeupokeaje wewe kama Bishop Mwasota na kama mwandalizi wa ugeni?
Ugeni huu tumeupokea, kuna wenzetu ambao wamekuja kutoka South Korea kuja kutusaidia, na najua ni wakati wa Tanzania sasa hivi ya uamsho, na maaskofu, mitume, manabii wamekusanyika pamoja kuhakikisha kwamba tunaupokea ugeni huu na umekuwa ugeni wa baraka sana kwetu.
Okay, some people in South Korea, they are just looking you through KSTV. How do you like to tell them about this meeting? I know you have your another bishop here, but I need you to explain, and then I'll come to your friend here. How do you like to say?
In short, we thank you, God, for this coming event. Actually, we have been in this seminar for 3 days now. This is the last day.
Yes.
What I can say that these people, they came here with very different teachings.
Amen.
We have been people coming from America and the other part of the world.
Amen.
Talking about prosperities.
Amina.
Having things here and there, but these people, they are talking about the inner thing, how to be good in future or in work, in ministry. Really, we thank you, God, for them. Actually, we know that some people, they are behind them.
These people, they didn't come here for vain. They have done their work, very wonderful work. People, they are blessed. People now, they are changing their attitude because of these teachings.
Hallelujah.
Because they brought here teachings about the Holy Spirit. And we saw the move of the Holy Spirit.
Amen. Amen.
In this church for these 3 days. Actually, these people from South Korea, they are blessed people by teachings.
Yes.
And we thank you, God, for them and all people they are behind them. Really, we thank you to send them for Tanzania. What they came to do, really, it is wonderful. The teachings is good and the people, they are happy. They are sitting there without going home. We know our people, when they are not blessed, they move. But in these teachings, they are there sitting down, waiting until they finish.
Amen.
Actually, they wanted to continue having these teachings, but because of time. So I want to say thank you very much to send these missionaries.
Amen.
And to be blessing for our country. We have our coordinator here, our bishop is here. I can just tell you what is going on.
Okay, Bishop, thank you. Let's talk with Bishop here, Bishop Mwakalukwa. You are a coordinator. What do you want to say about this conference?
Really, my name is Bishop Elias Mwakalukwa. I was a coordinator for these seminars.
Voice, yeah.
And as my Bishop Mwasota, who is a host here, said, really, we thank God so much. I never had such teachings. I have been in the ministry for more than 30 years now, but really, this is a revival. I born again today, this seminar. From here, I am going to start again. All of bishop, pastors, evangelists, teachers who attend this seminar, more than 600 people, they appreciate these teachings. So we are here just to say thank you for the senior pastor from South Korea who sent these three people, Pastor Daniel, Pastor Jim, and the other pastor, who now they are about to finish the seminar in Dar es Salaam, Tanzania. They are about to go Malawi and Zambia. We would like to welcome them again. Please, senior pastor from Beloved Church there in Korea, we love you. We love your teachings. And also we welcome you to put the ministry here in Tanzania. Not only a crusade, not only a seminar for the pastors, but to plant the new churches here, Beloved Church. We heard that you have a church in Burundi, in Uganda, but we welcome you also in Tanzania. We love your teaching. We love you. May God bless you so much. Amen.
Mwasota.
Bishop Mwasota,
the founder of this church.
Founder of this church, Naioth Church, and you have heard a lot of things about this seminar here. We have blessed the Lord, and as KSTV YouTube channel, we are blessed that we are here today.
Amen.
To introduce you what is going here.
Amen.
And a lot of people, they meet in this conference, and actually, as we have seen what has happening here, just we are blessed and we are born again.
Yes. Yes. Amen.
Coordinator here say we born again. Also me, I'm born again, and everyone born again here.
Amen.
Okay, let us speak Kiswahili now and introduce Tanzania here about this conference.
Amen.
Bishop, unasemaje sasa kuhusiana na huduma hii au semina hii iliyoendelea hapa kwa watu walioikosa, unawaambiaje?
Amen. Semina hii imekuwa semina ya ajabu sana. Imekuwa semina ambayo ni kama tumeokoka upya. Tumezaliwa upya. Semina hii inatupeleka kwanza kulijua neno. Kama mchungaji, kama askofu, kama mtumishi wa Mungu, inatufundisha kulijua neno. Baada ya hapo inatufundisha kumpenda Mungu kwanza. Kumpenda Mungu ndio kitu pekee tumekipoteza. Tumependa huduma, tumependa watu, tumependa vitu vingi, lakini hatujampenda Mungu aliyetupa hii huduma. Kwa hiyo tunashukuru kwa mafundisho haya kutoka Korea Kusini.
Mtumishi wa Mungu Daniel na Jim ambao wametufundisha vya kutosha kabisa. Sisi kama wachungaji wa Dar es Salaam, kwa niaba ya wachungaji wenzetu tunatoa shukrani sana kwa Mungu na kutupatia wageni hawa. Amen.
Asante sana. Mungu akubariki sana. Pengine mmewahi kuandaa semina kama hizi au hii ni mara ya kwanza kutoka hapa?
Hii ni mara ya kwanza, kwa kweli ni mara ya kwanza kwa hapa Dar es Salaam.
Oh, okay.
Tumeandaa semina nyingi, lakini ya namna hii kwa Wakorea na Wakorea wenyewe walio kiroho kama hawa, hii ni mara ya kwanza.
Wa Wakorea.
Asante sana. Mungu akubariki sana.
Amen.
Okay, tumalizie kwa Bishop hapa. Na mtazamaji wa KSTV, kama ulivyosikia hapa katika kanisa la Nayota, na mambo mazuri kabisa yamepatikana hapa. Wewe uko Dar es Salaam, hujahudhuria katika semina hii, umepitwa na mambo mazito sana, mazito sana, mazito sana. Next time, wazungu wanasema muda mwingine au wakati mwingine, usikose kuhudhuria semina kama hii, kwa sababu ni semina ambayo itakutoa viwango vya chini ikupandishe viwango vya juu, hasa wewe mtumishi wa Mungu. Penda kuhudhuria semina kama hizi na wakati mwingine pia hudhuria. Mtumishi wa Bwana, hongera kwa kazi hii nzuri na kwa maono haya ambayo mmeyaweza kuyafanikisha mpaka yamefikia hapa. Naamini watu wanaowatazama wanajifunza kitu kutoka kwenu. Unatumia muda huu sasa kumwambia nini mtazamaji? TV hii inahusiana na Injili pia. Unawaambia nini kwa habari ya ufalme wa Mungu?
Habari ya ufalme wa Mungu, watazamaji wote tunataka kuambia ni wakati wa uamsho.
Amen.
Ni wakati ambao sasa ukisikia kuna habari njema mahali fulani, kimbia haraka.
Hallelujah. Amen. Amen.
Usingoje, utashangaa unaangalia kwenye runinga, Yesu anachukua kanisa linapaa.
Amen.
Lakini wakati huu ndio wa maandalizi ya kunyakuliwa kwenyewe.
Amen.
Kwa hiyo unapoona hata unaweza umepata nafasi ya kusikiliza angalau clip hii, nini kinaendelea hapa, ujue ni wakati wa uamsho.
Amen.
Kimbia, wahi unaposikia mito kama hii.
Amen. Amen.
Kama ulivyosikia kutakuwa na mikutano 6 ya Sifan, nchi ya mkoa wote wa Dar es Salaam unalipuka moto namna hii.
Ya bongo. Amen.
Na baada ya Sifan kuna mwingine mwezi wa 11 wanakuja wengine. Kwa hiyo unaposikia usikae kuangalia kwa mbali tu, lakini ni vizuri karibia, ungana na wenzio upate joto hilo.
Amen. Amen.
Wenzio ni kama tunaokoka mara ya kwanza sasa hivi kwa mafundisho ambayo Kristo analiandaa kanisa lake.
Kabisa, kabisa Bishop. Kabisa. Kabisa.
Anaitwa Bishop Mwasota kutoka kanisa la Nayota hapa. Naam, anakuambia kimbia kwa Yesu. Mwisho kabisa, TV hii inahusiana na Gospel News. Unapenda kuchukua nafasi hii kuwaambia nini wasimamizi wa TV hii kwa habari ya Injili ambayo inapeleka duniani?
Wasimamizi wa TV si tunawaombea Mungu awaongezee, awape neema, awape vijana wanaokimbia haraka kupata habari kama hizi, ili kwamba injili iweze kwenda haraka, maana Yesu yuko karibu kulichukua kanisa lake.
Na vyombo vya usafiri.
Msonge mbele. Ni kwa kweli tunawaombea Mungu awabariki sana.
Amen.
Amina. Mwisho kabisa, hebu zungumza kitu kwa anayefuatilia kutoka South Africa na wapi kuhusiana na TV hii, ili kama anaweza kusupport aweze kusupport, mwambie sasa, tell him or her.
We thank you God for our country. In this world it is only Tanzania is open for gospel.
Hallelujah.
You can be in South Africa or America. We invite you to invest for the gospel, because other part of this world, they are closed. But we thank you God for Tanzania. It is open for gospel.
Yes. No lockdown.
So to donate in this ministry, you'll be blessed by having this time to invest in this.
Very blessed.
Because, you know, Tanzania, there is no lockdown.
Yes.
Although we hear that maybe some people, they are trying to talk this and this, but we tell you, we are bishops. We cannot tell you liar. We are telling you the truth. We are free in COVID-19.
Yes.
We are preaching the gospel.
Amen. Amen.
If you have some idea to come and help us, come in Tanzania.
Come.
May God bless you.
Amen.
Thank you to listen, and thank you to open this online TV.
Amen.
May God bless you.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Okay, all of us together, I think you have already heard everything. Bless them, everyone, those who are looking this online TV.
May God bless you
May the Lord bless you everywhere you are.
everywhere you are, every part of this nation or under the sun.
Tell
Yes. May God bless you.
Amen.
them to subscribe this channel.
Amen.
Please subscribe this channel.
Amen. Please subscribe to this channel. May God will bless you.
Okay, and Bishop here, please subscribe.
We love you.
When you subscribe this television, I think you will find another message. And just to understand what is Tanzania, what is the former Pombe John Magufuli did for the country. I tell you, we are people following the Bible. But devil is there. But we thank you, God, for our country.
Is defeated in Jesus' name.
Amen. Thank you very much and be blessed.
Thank you.
Unajua tunavyoandaa habari kuna Okay, bye bye.
Bye bye.
Thank you.
Amen. Be blessed.
May God bless you.
Tafadhali subscribe.